Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislam, tutakumbushana kuhusiana na adamu tashabbuh an-nisa'i birrijal wa rijali bin-nisa. Chukua tahadhari Muislamu, Muislamu wa kike au Muislamu wa kiume. We mwanamume usijifananishe na mwanamke, na mwanamke pia asijifananishe na mwanamume. Lakini angalia zama tulizo nazo, wallahi mambo yamekuwa bila aksi, mambo yamekuwa kinyume. Baadhi ya wanawake Allah tabaraka wa taala wanafanya kazi za kiume, baadhi ya wanamume wanafanya kazi za kike. Imefikia baadhi ya wanamume yani wanatembea katika majumba ya watu, wapo na mamikoba yao maurembo, yani wanawaosha miguu wa kina mama. Mwanamke amenyoosha mguu wake, anaweka kwenye paja la mwanamume, anamsugua mguu au vizaka. Subhanallah. Na mwanamke anafurahi, na mume yuko pembeni pale anasikiliza redio au anachati, wala hajali. Haifai, ni haramu. Au mwanamume hawa machinga mfano, anakuja na rangi za kucha anampaka mke wako, na we mwanamke wa Kiislamu unakubali. Au mwanamke anaenda saluni anasukwa na mwanamume. La ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, wivu hamna. Au mwanamke anataka kuolewa, anachorwa na mwanamume, anachorwa mgongoni hadi kiunoni, mwanamke anachorwa na mwanamume, kifuani mwanamume ndio anamchora mwanamke, hadi unakuta matiti yote yamechorwa, hadi kwenye kitovu mwanamume ndio kamchora saluni. La ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, baadhi ya wanamume vile vile unakuta mwanamume ametoga, amevaa hereni, mwanamume wa Kiislamu. Au mwanamume wa Kiislamu anaingia msikitini amevaa cheni. Subhanallah. Wallahi imebaki sasa wanamume watoge na pua. Haifai. Unakuta baadhi ya wanamume wanavaa bangili mkononi, mambo ya kike. Hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo kaipokea Imam al-Bukhari na vile vile Imam Abu Daudi na Ibn Majah na Imam Ahmad katika vitabu vyao, kwamba laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almutashabbihina min ar-rijali bin-nisa'i walmutashabbihati min an-nisa'i bir-rijal. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewalaani wale wanamume ambao wanajifananisha na wanawake, pia kawalani wanawake ambao wanajifananisha na wanamume. Ndugu zangu katika imani, usiwe miongoni mwa hao ukapata laana ya Allah tabaraka wa taala. Kuna baadhi ya wanamume wanatembea kama wanawake, anatembea anaringa, yani hata namna anavyopeleka mkono, namna anavyoongea, tabia za kike kike. Haifai ndugu zangu katika imani. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, tahadhari, usiwe na laana. Laana, kuwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa ni mtu wa shari. Mtu wa shari. Unakuta asili ya mwanamke asili yake anaongea taratibu, lakini unakuta mwanamke anaongea kama cherehani, anaongea kama chiriku, anaongea kama kasuku. Yaani mume yupo katika neno la kwanza, mwanamke ameshafika katika neno la tisa. Sauti ya mwanamke inakuwa juu. Si tabia ya Uislamu, wala si tabia wala sio sifa nzuri ya mwanamke ambaye amefunzwa. Ndugu zangu katika imani, hayo sio katika malezi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jitahidi mwanamke, usijifananishi na mwanamume katika mavazi. Baadhi ya wanawake anapita barabarani mpaka mtu anashangaa, huyu ni mwanamume au ni mwanamke, kutokana na mavazi aliyovaa. Mtu anapiga suruali, amepiga mkanda nje, mwanamke piga na kofia. Subhanallah, tunaelekea wapi ndugu zangu katika imani? Hii ni dunia tu, leo tupo, kesho hatupo, tunaelekea akhera. Tufanye matendo yaliyokuwa mazuri.
Au wewe mwanamke, mwanamume unapaka shedo, mwanamume. Hata unakuta baadhi ya watu wanafanya tamthilia, unakuta mwanamume anajifananisha na mwanamke. Haifai, ni haram, ni haram. Watu wanapata laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Unakuta baraka zinaondoka katika jamii. Allah subhanahu wa ta'ala wanusuru wenye vitendo kama hivyo vichafu. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.